Mitaa inaelewa, of course tuko Isanga na mambo mengine mazuri yanaendelea. Hii ni headquarters ya mwamba kabisa, director mwenye tuzo zake nyingi nchini, Ben Roya by the way, au sio? Ametoa vijana wengi na bado anaendelea kutoa vijana wengi. Speaking about that, naona wakina Modo, wakina Isarito wote washafanya kazi na brother hapa. Bro, mambo vipi?
Poa.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Mambo zinaendaje?
Kama kawa.
Unyama kawa. Au sio?
Safi kabisa. Yeah.
Mambo yanaendaje lakini kipande hiki hapa?
Huku sasa unavyoona hali ya hewa ni nzuri na ruhusu kufanya filamu. Mambo yangu mimi ni filamu.
Mambo ni filamu sana.
Yeah.
Umefika Tulia Trust Village lakini?
Yeah, nimefika kusema kweli ni kijiji kizuri, afu pia nilikuwa na pendekezo kama ingewezekana kingekuwa kijiji cha kudumu, sababu sisi tunafanya filamu tunaomba sana na vijiji, unajua.
Yeah.
Yeah, nyumba mjini ni nyingi, lakini vijiji tunaomba sana vijiji. Kwa hiyo nilikuwa napenda kama kutokana na uwezekano kiwe kijiji cha kudumu.
Tarehe 10 na hiyo mambo yaendelee tarehe 14 lakini kibaki.
Takumane pale kama kila kitu kitakuwa sawa, lakini kijiji kibaki jamani. Sisi tunakitamani sana wadau wa filamu sana. Yeah.
By the way, tarehe 14 ni final pale. Tutakuwa na activity mbalimbali, nyama choma, mtungi wa hapa na pale, vitu kama hizo hapo. Lakini ukiwa kama director wa movie, tamanio lako ni nini kipindi ambapo ukifika Tulia Trust Village?
Mimi nilikuwa natamani hii kwanza hii issue isiwe ya mwaka huu, iwe kama ni kila mwaka tutakuwa tunaazimisha mila na utamaduni wetu kwa hali ya sanaa. Unajua kwa kile kijiji jinsi kilivyojengwa kimerelate kabisa na mazingira yetu ya zamani tulikuwa tunaishi. Sasa hivi tunatawaliwa sana utandawazi, tumejenga nyumba za bati nini, lakini tunasahau asili yetu. Kwa ukumbusho ule ni vyema kama wadau wa filamu wangetazama kwa jicho pana, tukatoa filamu zenye maudhui yayo katika kijiji hicho. Yeah, hivyo.
Okay. Ukikutana na Daktari Tulia Ackson ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust, ambaye ndo wazo mama kaliweka, jamani hiki kijiji inabidi watu waje wapate shangwe, nini la kumwambia?
Kwanza ningempongeza, napenda kumpongeza kwanza kwa juhudi zake na vyote anavyofanya. Kumekuwa na tuzo mbalimbali za modeling na hawa ma designers, waimbaji. Lakini pia nilikuwa napendekeza kama angeona ni jambo jema angeingiza na filamu, sababu pia sisi tunatangaza utamaduni ya zingie.
Natamani filamu pia ziingie.
Mimi nampongeza sana mama, nampongeza sana sana. Yeah.
Unawaambiaje sasa wale wadau wako wa movie, lakini vile vile wananchi kiujumla wa kipande hichi hapa kuhusiana na tarehe 14 mwezi wa 12?
Mimi niwaalike tu msikose. Mimi mwenyewe pia nitakuwepo, wasikose tarehe 14 mwezi wa 12 kufika pale Tulia Trust Village. Yeah, nawaalika.
One love mzee.
One love.
Shukrani sana.
Pamoja sana.
Ben Roya huyo hapo anakuambia mfike tarehe 14 mwezi wa 12 2024 Tulia Trust Village katika kata ya Mwasekwa hapa jijini Mbeya. Kuna mambo mengi mazuri, lakini ombi lake kijiji kibaki jamani, kwa faida ya watengeneza filamu na mambo mengine kuendelea kuwa ni fresh kabisa. Jambo limeitika tarehe 14, karibu.